Nilikuja hapa nilikuwa sina chochote, sina hata hela ya kula, nina madeni rundo, na vyote alivyonitabiria baba vimetokea,
Una madeni. Nimekutabiria mara nyingi mpaka umesahau.
Vimenitokea vingi mpaka nimesahau. Kwanza wakati huo baba mimi nilikuwa simjui. Siku nilivyokuja siku hiyo ananitabiria, lakini naangalia mbona vitu anavyoniambia ni kweli, mbona vitu anavyoniambia ni kweli. Yaani hiyo kweli ndio ilinifanya mimi nikawa niko hapa mpaka leo, kwa sababu kila alichonitabiria hakuna hata kimoja kilichoanguka, hata kimoja. Na vingine alikuwa ananishauri niache, na kweli ni vingine nilikuwa nafanya.
Kilichoanguka.
Baba ananiambia acha hiki hapa, acha, fanya moja mbili tatu.
Ukaja ukapaki semi kutoka kwenye fuso.
Ndio baba, ndio.
Semi moja. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni maeneo kama ya hapo, ilikuwa jioni.
So muda mrefu tu ulinitabiria ukaniambia mimi naona fuso ya pili, semi ya pili.
Semi ya pili.
Uliniambia.
Kama ninaona semi ngapi?
Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu.
Namshukuru Mungu wa Nabii Frank, Mungu aliyoko mahali hapa.
Ndio.
Namshukuru sana kwa jinsi anavyoonekana siku hadi siku katika maisha yangu, katika kazi zangu. Mwanzo tuseme mwanzo kabisa, yani nilikuwa na mimi ni mfanya biashara. Nilikuwa napakia fuso moja, baadaye Mungu akawa ananiinua, nikawa napakia fuso mbili. Sasa kuna wakati ilifika kama vile nimeduma fulani hivi, lakini kiukweli na mimi nilikuwa nimerudi nyuma, nilipungua sehemu. Lakini namshukuru sana babangu Nabii Frank. Alikuwa ananiita ofisini, ananishauri kuna mambo ya kuacha, ananiambia acha. Na mimi nilikuwa namsikiliza kweli kama babangu. Sasa wakati huo nilivyokuwa napakia hivyo, ikatokea siku moja kulikuwa kuna semina hapa kanisani, semina wa mama. Baba akasema wenye kunani kutoa sadaka kwa kujitoa, yani kuanzia 100,000. Wakati ule sikuwa na hela, lakini nilisikia tu roho ndani nikisikia kwamba nitoe, nitoke tu. Yani roho ilikuwa inaniambia tu toka kule mbele, nenda tu, nenda tu. Nikawa nimekuja hapa nimesimama. Baba akasema watakaotoa hiyo sadaka nitaingia kwenye maombi, nitawaombea mimi na mama, nitaingia kuomba kwa ajili yao. Nikawa nimetoa ile sadaka kwa moyo. Lakini kilichofuata baba akasema andikeni mahitaji yenu. Hitaji langu la kwanza mimi niliandika Mungu anipe fedha nyingi. Niliandika hivyo kiukweli. Na hitaji la pili sikumbuki, lakini la kwanza najua nimeandika hivyo. Nilivyoondoka nikaenda kupakia ule mzigo wangu, na si ilikuwa hela sana haitoshi, zingine nilikopa hivyo, watu wakaniamini kibali ambacho Mungu ameachilia juu yangu kupitia nabii babangu. Nikapakia nikaondoka. Nilivyoenda kweli siku hiyo nilipata hela nyingi kama vile nilivyoomba. Nilipata hela nyingi kuliko nilivyopataga hata siku yoyote, sijawahi kupataga hivyo. Basi nikawa naendelea kufanya, nikawa sasa napakia tu semi, ikawa tu gari yangu sasa napakia semi, naenda kuuza, na nikifika nauza namaliza. Nikifika nauza namaliza. Lakini tena nikawa siku hiyo baba akaniita hapa, akaniambia sasa hivi unapakia semi moja. Nikamwambia ndio, ndio baba. Akaniambia sasa hivi naona semi mbili. Namshukuru Mungu sasa hivi mtaji wangu naweza nikapakia semi mbili.
Sasa hivi unapakia semi mbili.
Ndio baba. Nilikuja hapa nilikuwa sina chochote, sina hata hela ya kula.
Una madeni.
Nina madeni rundo, so madeni kidogo. Nimeingia ofisini, nilikuwa so hapa ni kule CCM. Siku hiyo kwanza nilikuwa siwezi kuongea, nilikuwa nalia tu ofisini. Nakumbuka baba alinishauri akanitia moyo na akatoa hela yake mfukoni akanipa. Akasema ukifika nyumbani wapikie watoto nyama leo. Na lakini mimi nilipofika baba sikupika nyama. Ile hela mimi niliipangilia ikatosha wiki. Wakati huo maana nilikuwa sina biashara. Niliipangilia ikatosha wiki. Lakini baada ya hapo kweli niliona Mungu akifanya upenyo kwenye maisha yangu.
Kuna siku nilikupa unabii sasa, umeshasahau, mimi nakumbuka.
Ndio. Uliniambia wakati huo ulikuwa unanitabiria mimi sina biashara yote. Akaniambia mimi naona una nyota kubwa ya biashara. Una nyota kubwa ya utajiri.
No.
Wakati huo sina chochote.
Nikwambia ninaona nyota kubwa ya utajiri.
Uliniambia kweli. Hiyo ulishanitabiria.
Wakati huo huna chochote.
Wakati huo sina chochote. Namshukuru sana Mungu ana.
Ngoja, ngoja, huu ndio unaitwa unabii. Na ndio inaitwa imani ya kunyanyua kitu sehemu ambapo hakuna kitu.
Kikaonekana kitu.
Amen.
Na vyote alivyonitabiria baba vimetokea.
Nimekutabiria mara nyingi mpaka umesahau.
Vimenitokea vingi mpaka nimesahau. Kwanza wakati huo baba mimi nilikuwa simjui. Siku nilivyokuja siku hiyo ananitabiria, lakini naangalia mbona vitu anavyoniambia ni kweli. Mbona vitu anavyoniambia ni kweli? Yaani hiyo kweli ndio ilinifanya mimi nikawa niko hapa mpaka leo. Kwa sababu kila alichonitabiria hakuna hata kimoja kilichoanguka. Hata kimoja.
Kilichoanguka.
Na vingine alikuwa ananishauri niache. Na kweli ni vingine nilikuwa nafanya. Baba ananiambia acha, hiki hapa acha, fanya 1 2 3. Vingi baba alikuwa ananishauri. Vingi sana. Acha na acha. Vingine ananikemea, acha, fanya hivi 1 2 3. Kweli namshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Mimi nimeona kwamba alikuja Babati kwa ajili yangu. Nimeona tu hivyo.
Huu shuhuda una vitu vya kujifunza.
Nilianza na fuso.
Ukaanza na fuso moja.
Ndio, nilianza na fuso moja, baadaye nikawa na mtaji sasa nikipakia fuso moja itabaki moja kijijini. Nikawa ndio hivyo napakia naenda narudi naenda.
Ukapaki fuso ya pili.
Ya pili ikawepo.
Ukaja ukapaki semi kutoka kwenye fuso.
Ndio baba.
Semi moja.
Ndio.
Nakumbuka siku moja ilikuwa ni maeneo kama ya hapo, ilikuwa jioni.
So muda mrefu tu ulinitabiria ukaniambia mimi naona fuso ya pili.
Semi ya pili.
Uliniambia.
Kama ninaona semi ngapi? Ya pili.
Ndio baba.
Unaweza kufanya. Unaweza.